Dhi kiwango machielo mogik kendo achi oselamo Nyasaye
Mkuu ameomba Mungu
kendo wadhi thuolo mogik kabisa
kwa nafasi ya mwisho kabisa, tukue na utaratibu.
mondo wabed mos nikech wadwa dhi rado kod Yesu Kristo, wadhi chamo ringre Yesu kendo wadwa dhi madho remb Yesu Kristo.
Tunakutana na Mwenyezi Mungu, tunakula meza ya Bwana na tutakunywa damu ya Mwenyezi Yesu Kristo.
Mae wach ma Kristo ochikowa
Ile jambo Kristo alituelekeza ili tufanye hii wakati, ili tumkumbuke nayo,
ni mondo watim e kindeni mondo waparego, mondo rembe no obed jakony marwa,
ili damu yake ikuwe msaidizi wetu,
kendo mondo ringre Yesu Kristo
ili mwili ya Mwenyezi Mungu Kristo iwe mshindi kwa maneno yote.
obednwa jaloch e weche duto. Omiyo akwayo oganda duto wabed mos
Na kusihi watoto mketi polepole.
kendo wadwa mana somo ndiko matin gi japasta marwa senior, nikech senior marwa ema dhi tayo chenro mabiro ni ka wakonyore kode.
Tutasoma agano kidogo na askofu wetu senior. Senior ndiye ataongoza kwa hiyo mkutano ambayo inakuja. Tusaidiane na yeye
Kendo akwayo oganda duto te
na kusihi kila mtu.
ni osepuonj weche kaka ach wuoyo,
Tushafunza jambo jinsi askofu mkuu amenena.
nikech kinde duto kopuonj wach Nyasaye
Kila mtu akifunza neno la Mwenyezi Mungu, yule ambaye amesikia atende na jinsi imesemwa, hiyo jambo itakuwa ushindi kwa maisha yake.
to ng'at mowinjo botiyo gi wachno, to wachno bedo ne jaloch. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Afwane uru Yesu kamano.
Rushia Mungu mkono.
Omiyo wadhi adhiya mapiyo mondo Nyasachwa oyud duong'.
Tunaenda kwa haraka ili Mungu apate utukufu.
Sama wuoyo kamano, kane wachako sa mar mesa la Bwana, to Mose gi nani uket wer mar praise and worship cha piny matin ka watimo tijno, ka watieko to wabiro mana golo sadaka to watieko atieka.
Kwa hiyo tunaongea hivyo, tukianza hiyo meza la Bwana, Mose mtaweka nyimbo ya sifa kwa uchini. Tukifanya hiyo kazi, sasa tutatoa sadaka na tumemaliza tu hivyo.
Haleluya. Ang'e ni ok wabi ketho kinde nikech sa osedhi.
Najua tutapoteza muda kwa sababu wakati umeenda.
Wadwaro mondo wadhi wacham ringre Yesu gi madho rembe.
Nataka tuende tukule mwili wa Yesu Kristo na damu yake,
Nikech mano e singruok mane okelonwa.
kwa sababu hiyo ndiyo ahadi alituachia.
Ang'e ni pile wasepuonjre kendo wang'eyo.
Kila wakati tumejifundisha na tumejua,
To ndiko ma Nyasaye be jiwonwa ni pargiuru apara kata ging'eyo.
lakini andiko nasema tuwakumbushe hata kama mnajua hivyo.
Kendo akwayo jasomo osomi Mathayo 26 matindo 26.
Nilikuwa naomba mwenye wa kusoma Jayalo Maroso Mathayo 26
Matindo 26.
ndogo 26,
Mondo wapar ni jogo ma ok ong'eyo gima remb Ruoth kaachiel gi ringre Ruoth en.
ili tukumbushe wale ambao hawajui maana ya mwili na damu ya Yesu Kristo, kwa sababu kuna jambo ambalo tunafundishwa hapo.
Nikech nitie gima opuonjowa kanyo. Bang'e ka osesome to wabiro dhi adhiya e kikombe mar Ruoth
Tukishamaliza kusoma tutaenda tu kwa kikombe cha Bwana
mondo kik waketh sa.
ili tusipoteze wakati.
Iyude jayalo.
26.
26 26.
Mathayo 26 unaweza andika 26:26.
Owacho kama:
Owuoyo kowacho.
Kane gichiemo kamano, Yesu nokawo makati mogwedho, eka nong'ingo momiyo jopuonjrene.
Haleluya.
Umeona?
Ndiko ma Nyasaye wacho ni kane gichiemo,
Wakati walikuwa wakila,
Yesu ne ok chiem kende to nochiemo kaachiel koda kod jopuonjrene.
Yesu hakula peke yake, alikuwa anakula na wanafunzi wake.
Kaka wan kodu wasechamo weche mag chuny kuom Kristo.
Kama sisi tumekula neno katika Kristo,
Ok wacham chiemo mar ringruok,
hatukuwa tunakula chakula cha mwili,
to wachamo wach Nyasaye.
lakini tulikuwa tunapata neno la Mungu.
Koro mandiko no jiwowa kane gichiemo kamano,
Hiyo ndiko inatuambia wakati walikuwa nakula hivyo,
to Yesu nokawo mkate
Yesu alishika mkate akaikunja kunja,
bong'ingo bowacho ni ma e ringra,
akasema hivi, hii ndio mwili wangu,
kaw ma mondo muparago.
chukueni hii na mule ili mkumbuke.
Bang'e nokawo kikombe
Baadaye alichukua kikombe
be nowacho ne jopuonjre niya,
akawaambia kwamba
madhu ma mondo muparago.
kunyweni hii ili mkumbushe nayo.
Kik adhi mbele ma Muma chor.
Owacho niya, "Kawuru, ucham, ma e ringra."
Owacho, ucham.
Bang'e nokawo kikombe kendo kane osegoyo ne Nyasaye erokamano, nomiyogi kowacho niya, "Madhuru uduto, nikech ma e remba mochwer ni ji mang'eny."
Owacho nang'o? Haleluya, wawer.
Amena.
Owacho ni wamadhwa duto.
Anasema tukunywe sote.
Koro in ma in ka.
Wewe ambao uko hapa, tumekula neno la Mungu pamoja.
Wasechamo wach Nyasaye kaachiel. Koro wadwa chamo ringre Yesu gi madho rembe.
Tunataka kupata mwili na damu ya Yesu.
Mondo wachame waduto kendo wamadh waduto, nikech mae rembe manochwer nikech in,
ili tule wote na tunywe wote, kwa sababu hii ndio damu yake iliyotiririka kwa ajili yako, ili tumkumbuke nayo.
mondo mi mondo mwaparego. Atieko atika gi kanyo, aparo ni wakel gigo ka.
Namalizia hapo. Kumbuka tulete hapa Moses and the group, wegeni polepole.
Worship.
Wale ambao wako tayari karibie tu.
Koro Bi abiya machiegni, wadhi chako gi jodolo koni.
Taanza na makuhani.
Praise and worship team, kujeni hapa mbele. Praise and worship team.
Praise and worship team.
Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.